Taarifa ambayo inafungamana na maandamano siku moja tu baada ya Rais William Ruto kusalimu amri na kuutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2024, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali nchini ikiwemo jijini Nairobi kwa mara nyingine walijitokeza barabarani kuonyesha kutoridhishwa na serikali ya Rais Ruto. Mwandishi wetu Mike Kaguongo na taarifa hiyo.
Baada ya kauli mbiu ya Occupy State House kupamba moto kwenye mtandao wa kijamii wa X, hali ya usalama iliimarishwa jijini Nairobi katika barabara zote za kuelekea ikulu ya Nairobi katika juhudi za kuhakikisha hakuna aliyepita barabara kuu ya Uhuru Highway. Tofauti na siku ya Jumanne ambapo waandamanaji walianza shughuli zao za kupinga mswada wa fedha mapema saa 2 asubuhi, hali ya utulivu ilishuhudiwa hii leo katika baadhi ya barabara kufuatia uchache wa watu baada ya wengi kusalia nyumbani kwa hofu ya usalama wao. Hali hii ya utulivu ilisababishwa na uwepo wa maafisa wa KDF waliokuwa wameshika doria katika baadhi ya barabara za Nairobi. Ila punde tu wanajeshi walipoondoka, baadhi ya vijana waliojihami kwa maua wakiashiria kuwa walitaka amani wakajitokeza kuimba nyimbo za kutoridhishwa na serikali ya Rais William Ruto. Lakini upande wa pili, amri ilikuwa moja: kuwatawanya kwa vitoa machozi na kuweka amani jijini Nairobi. Kutokana na uchache wa vijana hao, maafisa wa polisi hawakutumia maji ya kuwatawanya waandamanaji walioonekana kutumia nafasi za majumba makubwa kujificha. Maandamano yalipoanza wiki 2 zilizopita, vijana wa kisasa almaarufu Gen Z ndio waliokuwa mstari wa mbele kupinga mswada wa fedha bila kuharibu mali wala kufanya wizi wa aina yoyote. Inaaminika kuwa vijana wa Gen Z wamekubaliana na hatua ya Rais William Ruto kutupilia mbali mswada huo, ila waliojitokeza hii leo kupinga uongozi wake walidhaniwa kuwa wahalifu waliotaka kutumia nafasi hiyo kuharibu mali ya Wakenya. Kwenye mtandao wa X, mwanaharakati Hanifa Adan alionekana kuwarai waandamanaji kujitokeza kwa wingi katika hospitali ya Kenyatta kutolewa damu ya kuwasaidia walioathirika wala sio kuelekea ikulu ya Nairobi. Licha ya maandamano kupungua hapa jijini Nairobi tofauti na siku za hivi karibuni, nyingi za biashara zilisalia kufungwa, wengi wakihofia usalama wao na kupoteza kwa mali ilivyoshuhudiwa siku ya Jumanne. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.